Yanga hawafiki fainali kama angekuwa ni kipa mwingine yoyote ambaye sio Djigui Diarra. So big praise kwa mtu ambaye alimsajili Djigui Diarra because this is the standard of wachezaji ambao tunatakiwa kuwa nayo.
Yes.
Kuna wachezaji wengi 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 wa daraja la kawaida kabisa ambao huwa wanasajiliwa. So when somebody goes out and signs kipa wa level ya Djigui Diarra ambaye mimi nimewahi kusema kwamba anafaa kwenda kudaka Man United pale instead of David De Gea.
Yes.
The weird thing ni kwamba hawa watu ambao wanatukana mitandaoni, when you say something like this they never say anything, kwamba bwana umemsifia, wanasubiri negativity tu. So in my opinion, moja kati ya watu ambao wameleta tofauti kubwa sana ni Djigui Diarra, moja kati ya makipa bora walioko Afrika sasa hivi, does everything from fantastic, fantastic saves, anawapanga mabeki wake, ana footwork, ni mjasiri.
Ni pamoja na eneo la goalkeeping bora, fantastic. Yes. Footwork nzuri. Yeah. Ya TVE na shukrani kwa kuichagua TVE hapo ulipo. Wewe ni wa thamani sana ikiwa tumerejea hivi sasa kwa ajili ya kuianza safari kwenye Kick Off number 1, na shukrani wewe ambaye umetuchagua kwa wakati huu hapa. Mimi naitwa Esther Maongezi, Kamanda Jeffrey yuko hapa pamoja naye Paul Eusebius.
Naam.
Tuko vizuri lakini Jeff umeamka vizuri?
Kama kawaida. La, mimi nakaa baharini, napigwa na upepo naamkaje vibaya?
Ndio. Hakuna shuruba zozote ambazo unakutana nazo njiani huku kwenye gari ile, maana kuna watu najua huwa labda foleni
Hata moja. Shurba labda foleni. Foleni. Na unajua kuna trafiki mmoja njia panda pale, sijui kuna ndugu zake wanakaa upande wa pili huku maana huwa lakini zaidi ya hapo hakuna shida yoyote.
Ndio. Kule Twitter pia pako salama lakini.
Twitter, mimi ni mmoja kati ya custodians wa Twitter Tanzania.
Pako vizuri eh?
Niko salama kabisa, namsikiliza hapa mwandamizi.
Haya bwana, sawa. Sisi leo tunakwenda kuitazama hapa klabu ya Yanga na rekodi ambayo wameiweka kwenye historia ya klabu hiyo kuwa timu ya kwanza kutinga fainali ya kombe la shirikisho huko barani Afrika. Mambo yalikuwa ni moto sana hapo jana kule Afrika ya Kusini, lakini huku Tanzania pia tunasema mashabiki wa Yanga ni kama walikuwa wako macho kweli kweli. Yaani hakuna shabiki wa Yanga ambaye jana alikuwa siku yake haijakwenda vizuri ama usiku wake haujamalizika vizuri. Kila mmoja alikuwa na bashasha zake kwa kile ambacho kimekwenda kuandikwa kwa maana historia ya nchi. Tunasema haya ni mafanikio makubwa kwa nchi Paul Eusebius, lakini ni mafanikio makubwa kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini wewe pia mtazamaji unayo nafasi ya kuwa sehemu ya furaha hii ambayo hapa tunaizungumzia kwa upande wa wananchi, kwa sababu Airtel wanazidi kupiga mwingi hapa tulipo, hapo ulipo, ikiwa tayari una bashasha zote za kuwashangilia wananchi, na Airtel wanakuambia upige mwingi kwa sababu unayo nafasi ya kuondoka na shilingi milioni 50, lakini fridge ya kisasa pia zinatoka hapo ulipo, TV pia za kisasa, simu janja ndio usiseme. Na tunasema ni rahisi sana, bando lako tu ambalo utajiunga hapo ulipo litakufanya uweze kuondoka na kitita cha shilingi milioni 50 na bashasha nyingi ambazo zinatolewa na Airtel wakati huu ambapo unaupiga mwingi. Jiunge kwa bando lolote lile, nyota 149 nyota 99 alama ya reli, wajiunge tu alafu subiri wa Airtel waweze kukupatia fedha hiyo. Lakini Airtel Money ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli hivi sasa, ili uwe sehemu ya kuondoka na fedha. Yani shamra shamra aziwe sehemu nyingi, huku Yanga wanaopiga mwingi, huku
Yeah. Naam.
Huku tunagawana mijifedha ya Airtel hapa.
Airtel pia wanaopiga mwingi kwa upande wao.
Ah.
Sahihi sana. Tuwageukie hapa rekodi ambayo Yanga wameiweka. Kwanza tunasema siku zote Jeff, muungwana akimuungwana.
Naam.
Naomba ule msemo vizuri Boys. Unajua misemo hii huwa inanitoka kidogo.
Muungwana
Iko mingi muungwana, kuna unaosema muungwana akivuliwa nguo uchutama, lakini wanasema
Muungwana akikosea huchutama. Huchutama.
akivuliwa nguo na nani?
na upepo.
No,
Unaweza kuwa unapita msulu ukapeperushwa na upepo,
Ukapeperushwa.
Sasa kilichoko ndani ya msuli kule ni cha ajabu sana kwamba watu wengine hawana, yani mpaka
muungwana na chutama.
Jeff naomba Jeff subiri natamani nikupe sekunde chache sana za kuzungumza nyingi.
naam. Mimi natamani unipe nyingi, sio chache.
Sawa, naomba nikupe dakika nyingi za kuzungumza hapa na mashabiki wa Yanga, na tunafahamu Jeff wewe ni muungwana sana kwa hiki ambacho Paul Eusebius amekizungumza hapa, muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Naam. Yeah. Ndio. Yeah.
Hivi Jeff, kwa ile kauli ya mwanzo kabla ya Yanga kutinga fainali, tukikupa nafasi hapa, upo tayari kuchutama kwa kile ambacho ulikizungumza kabla?
Ndio nini kuchutama?
Sikuchutama Jeff, ya kwamba pengine uliteleza pengine
Ha? Niliteleza? Yaani nilikuwa na maoni niliteleza?
sasa maoni ambayo yamekwenda ndivyo sivyo, yamekwenda vice versa.
Mimi sijateleza kokote. Mimi siku zote nazungumza nachoamini.
Na hata sasa hivi hapa naamini kwamba Yanga hawezi kubeba kombe. Mathalan kaingia Usma Alja, naamini kwamba Yanga safari yao imeishia hapa.
Lakini ile ya kutinga fainali
Na sidhani kama hivyo nafanya uhalifu au navunja katiba au namkosea mtu heshima, anaekereka kwa sababu hiyo au ana matatizo yake mwenyewe binafsi. So
huko ya fainali tutakwenda baadaye Jeff. Tubaki hapa sababu mwanzo uliitoa Yanga uioni nafasi ya kutinga kwenye hatua ya fainali.
No, nadhani watu ndio hawakunielewa. Mimi nilitoa nafasi kwa Marumo kufunga, kama walitengeneza nafasi hapa hata kule ongeza kutengeneza. And of course nadhani momentum kwao labda kwa sababu unajaribu kutafuta sababu za kwa nini hawakuweza kupindua matokeo.
Okay.
Marumo nadhani nafasi yao kwenye ligi inafahamika. I believe kwamba at this point in time vita muhimu kwao ni kubaki kwenye daraja la PSL.
Kwenye ligi.
So of course Yanga walicheza vizuri na wamestahili kufika fainali, lakini I cannot apologize kwa kuwa na maoni. Yaani hilo kosa siwezi kufanya kwa sababu itakuwa inamaanisha I don't deserve kuwa hapa.
Kwa wewe Jeff umeshikilia msimamo wako, huwezi kuomba msamaha kwa kile ambacho wananchi Jeff.
Nimuombe msamaha nani ambaye nimemkosea? No. Wanaweza wakaenda na kujisikia. Mimi siwezi kumuomba mtu msamaha.
Jeff ameshikilia msimamo wake, hawezi kuiomba msamaha Yanga kwa kile ambacho alikitoa. Of course ni maoni yake ambayo yeye aliyatoa mwanzoni na bado hivi sasa anasema baadaye atakuja kuikazia vizuri.
Kwa sababu unajua hatuwezi kutengeneza utamaduni wa watu kuwa waoga kwa kuwa na maoni. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengi, I can assure you, huwa wanaamini kitu fulani, lakini wanaogopa kukisema kwa sababu tu watatukanwa. Mimi sijawahi kupata pressure kwa sababu ya matusi, sijawahi kuumwa kichwa kwa sababu ya matusi, urefu wangu haujawahi kupungua kwa sababu ya matusi. Kwa hiyo anayejisikia kutukana atukane. Tunajua kuna watu wengine wanataka kutukana ila hapati sababu. Kwa hiyo siku ukimkera labda kwa kutabiri ama kwa kuzungumza vile ambavyo yeye haamini kwenye mchezo, unakuwa umempa sababu ya yeye. Lakini mimi I can only be the same OG tu.
Wape maua yao wananchi.
Nilishawapa kwa sababu unajua hata kama ukifuatilia kauli ambayo nilizungumza imekuwa quoted juzi, mpaka kuna mshikaji wangu aliwahi kuwa rafiki yangu zamani. These days we are no longer friends. Kiasi kwamba nimesahau hata jina lake sikumbuki, ila watu wataelewa tu. Alinukuu kauli ambayo mwanzo wa ile kauli nilianza kukuasifia, lakini yeye akanukuu mwisho wa ile kauli ambako anasema kwamba hakuna klabu ya Tanzania ambayo msimu wa michuano ya kimataifa ukianza anaweza akasema kwa haki kabisa kwamba mimi nina malengo ya kubeba kombe afu watu wakamuelewa. And I still stand by that. Kwa sababu hata kwenye hilo kombe la shirikisho lenyewe, suppose Yanga akishinda, they'll still have a bigger challenge ya kushinda tena msimu ujao. And I'll still be the same person wa kuwakumbusha hilo kwamba ushindi sio mara moja, shinda sana ili utengeneze hayo mazingira ya kuwa mkubwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewapongeza klabu ya Yanga. Anasema kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, pongezi za dhati kwa klabu ya Yanga kwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho huko CAF Confederation, na mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana. Anawatakia kila la heri katika mchezo wao wa fainali. Huyu ni mwenye nchi, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameipongeza Yanga kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Kuna kote hapa naiweka, anasema mmeandika historia na kuipa nchi yetu heshima kubwa sana juu ya kile ambacho kimetokea hapo jana hapo Eusebius.
Ya, yeye kama raia nambari moja wa nchi, yeye ndio mtu ambaye anapaswa kusimama na kutembea kifua mbele kabisa, kwa sababu hiki wanachokifanya watoto wake kinasimama kama ubalozi mzuri, kinasimama kama uwakilishi mzuri wa kuipeperusha vyema nchi kwenye medani za kimataifa. Sio mara zote kwenye nyakati kama hizi ambapo ulimwengu na maisha ya kila siku na mikiki mikiki mingi, sio tu nchini mwetu kwamba kuna changamoto za hapa na pale ambazo viongozi wanahangaika nazo, lakini pote ulimwenguni. So ukiwa katika nchi yako una wawakilishi kama ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanavyowakilisha vema, ni jambo la faraja kwa nchi. Hata ndugu zetu wa Kenya nafikiri kwa hii wiki hawatojadili tena watu kufunga mpaka kukaukiwa na lishe mwilini, kwa sababu tu kuna uwakilishi kutoka nchi jirani Ambao ni ndugu zao da Young Africans wamepata mafanikio. Na sofa ukisema kama kuwamwagia maua, nafikiri moja kwa moja kwa namna kipekee tuwapatie pongezi mashabiki wao wa Young Africans.
Yeah. No doubt. No, tuwapatie pongezi wachezaji kwanza.
Sahihi sana. Na
Mimi nitaanza na mashabiki, haina shida.
Mi naanza na wachezaji
Utaanza na hawa wachezaji wamekuja, wamekuta mashabiki wapo.
Hata sawa.
Mashabiki wa Young Africans wamepitia kipindi kigumu sana, nyakati ambazo timu ilikuwa ifanyi vizuri, nyakati ambazo walikuwa wakiishi kwenye vivuli vya mafanikio ya vilabu vingine kuwa na mafanikio, wenyewe walibakia pale. Hakukuwa hata mara moja ungeweza kusikia watu wanaandamana dhidi ya viongozi wao wa klabu na nini na ile na ile. So wao wa kwanza, kwa sababu nyakati ngumu walikuwepo, nyakati nzuri sasa hivi wanazinjoy.
Ndio.
Cha pili, utawapatia pongezi viongozi ambao wao sasa walianza kufanya huu usajili kuanzia na makocha wenyewe.
waliofanya usajili. Maanake kuna watu wanaanza kusifia vitu ambavyo havipo. Sijui scouting department, hakuna scouting department Yanga.
Yes.
Wakati kuna mtu amesikika juzi kasema usajili kafanya yeye mwenyewe.
In fact kama mtu utakaokuwa unamzungumzia ni yule ambaye na mimi nilimsikia kwa maana ya rais wa klabu Engineer Hersi Said,
Scouting department.
Ndio.
mimi naungana naye kwamba yes, yeye ndo aliyewasajili wale wachezaji
Aha.
Of course, of course, no doubt.
na kuwasajili wale wachezaji kutokana na mapendekezo ya mwalimu.
Ila unajua
Ngoja nimalizie hapa,
yeah.
Jeff,
kamanda. Mapendekezo ya mwalimu Profesa Nabi kwamba ili mimi niweze kuwafikisha kwenye ndoto zenu mlizokuwa nazo, nahitaji mchezaji huyu huyu na huyu na huyu.
Nahitaji hiki na hiki na hiki.
Na hata kabla hajapendekeza wachezaji, alianza kupendekeza kwenye kusukwa kwa benchi lake.
Ndio.
Wewe Esther unaweza ukaniambia leo hii hapa nani ambaye anaweza kuajiriwa sio tu kwenye nafasi ya ukocha, kwenye taasisi yoyote, kwenye kampuni, kwenye shirika, halafu akawaambia uongozi waliompatia ajira, nataka msaidizi wangu awe mtu ambaye alikuwa kwenye hiki cheo kabla mimi sijaja.
Ndio.
Profesa Nasreddine Nabi ndo aliyependekeza mwalimu Cedric Kaze aliyepoka kijiti kutoka kwake aje afanye naye kazi. Kwenye dunia yote ya mpira na nje ya tasnia ya mpira ni mazingira magumu sana kuweza kufanya kazi kwenye hali hiyo, lakini Nabi alitambua uwezo na ushawishi aliokuwa nao mwalimu Cedric Kaze. Anatokea nchi ya Burundi ambayo ni kama vile ni kiungo baina ya Tanzania na DRC. Tanzania ndio mahali Young Africans ilipo, DRC ndipo ambapo asilimia kubwa ya wachezaji wanaoperform vizuri ndani ya Young Africans wanatokea. So Nabi kwa kutambua moja, uwezo wake wa kuzungumza Kiswahili vizuri, Cedric Kaze kuongea Kifaransa vizuri na hata sometimes kuweza kuongea Kilingala, lugha ambayo kwenye maziwa makuu inaongeleka sana, imekuwa ni mchango mkubwa sana kuweza kuifikisha klabu hapa ilipo.
Ndio. Sawa.
Achilia mbali hawa nyota ambao leo hiyo wanaibeba Young Africans kwenye mabega yao, na Watanzania wote tuna furaha. So kongole kwao kwa kila moja, wamestahili kuwa hapa.
Ndio. Ameikazia hapo Paul Eusebis wa Tanzania wote tuna furaha juu ya kile ambacho kimetokea na Jeff wa Tanzania wote kulingana kwa
Watanzania wote kweli? Sidhani kama wana Simba wana furaha nao.
wana Simba labda wachache kama wewe Jeffrey.
No, mi huwa napenda kuwa mkweli. In the spirit of rivalry, sidhani kama mashabiki wa Simba wamefurahi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamefurahi.
So it's not true kwamba Watanzania wote wamefurahi. Sema mashabiki wote wa Yanga itaeleweka.
Sawa, umesema katika pongezi wewe utaanza na wachezaji.
Of course wachezaji, for me Yanga wachezaji wanastahili pongezi.
Okay.
Fiston Mayele, niliona farasi wa vita jana anasema ni mshambuliaji bora wa Afrika. For me that would be Peter Shalulile.
Of course.
Lakini anaingia kwenye hiyo conversation. Unajua unapokuwa top scorer wa mashindano ya Afrika unaingia kwenye conversation na ubora ni huo, yani kuzungumzwa. Unajua kwa mfano leo hii mtu anaweza akakusifia wewe Esther Maongezi akasema kwamba bwana, mimi nimeona watangazaji wengi wa michezo wa kike, lakini kwa maoni yangu mimi Esther Maongezi ni mmoja kati ya wale bora.
Yeah. She the best pengine.
Sawa, hajasema kwamba wewe ni bora, lakini uko kwenye mjadala.
Ni miongoni mwa wale bora. Okay.
So what the fairness ni kumweka kwenye mjadala, lakini sidhani kama yeye ni outstanding kuliko wote. So first congratulations anapokea yeye. Lakini pia yes, kwa sababu mpira ni magoli na ni magoli yake ndio yameipeleka hapa and he's been consistent.
Kwa maana ya Fiston Mayele. Ndio, of course.
Ukiangalia hayo magoli hajakuwa anachagua kwamba kuna timu kubwa au timu ndogo. Wote wamepata dozi sawa.
Na hata jitihada ambazo Mayele pia anazionyesha.
Club Africain wamefungwa, Monastir wamefungwa, Mazembe wamefungwa.
Yes.
It could be kwamba umekutana nao katika wakati ambao sio bora, lakini huo ni mjadala wa siku nyingine. Issue ni kwamba kuna magoli yalifungwa and he's the man who scored. I reserve pongezi maalum kabisa kwa Djigui Diarra. Si wengi ambao wanaona role ya goalkeeper wa aina yake Unajua moja kati ya nafasi ambazo ni nafasi muhimu, lakini ni nafasi ambayo kwa bahati mbaya huwa inadharaulika kirahisi, nafasi ya goalkeeping.
Yeah. Ya goalkeeper.
Na katika mpira wa Afrika bado hatujajifunza ku appreciate tofauti ambayo a proper goalkeeper anaweza kaileta. I don't think kama Yanga anafika finali.
Jeff Lea, according to me, huyo unayemwona kwenye screen hivi sasa ndio mshambuliaji bora zaidi anayecheza soka ndani ya bara la Afrika.
Yeah, according to you.
Asante, tuendelee.
Fiston Mayele.
Yes, hiyo move moja tu kwenye nusu finali ya vilabu.
Uzuri kauli ya Paul Eusebius sio
Yeah. Kila ni
Sio torati.
standard, sio torati. Paul wote na
anaungana na ile ya farasi wa vita sasa.
Kabisa.
kauli ya Paul farasi wa vita, they don't hold water. Kwenye point yangu,
Lakini kwa hard work ambayo Fiston Mayele ameifanya, ana deserve hiki ambacho Paul anakizungumza pia.
no, unanirudisha kule kule nilikotoka.
Basi sawa, tuendelee. Sawa.
Unataka nianze upya.
Basi tulishakuelewa, tumeshakuelewa.
Nilizungumza kwamba anaingia kwenye mjadala.
Ndio.
Sawa, mshambuliaji ambaye anacheza soka lake Tanzania, in my opinion, hauwezi kumshindanisha na mshambuliaji ambaye anacheza Mamelodi Sundowns, mshambuliaji ambaye anaanza kwa taifa lake. Mayele alikuwa bench mara ya mwisho alivyoitwa timu ya taifa. Shalulile aliamua mechi mbili against Cameroon and he comes from Namibia. Kwa hiyo ubora hivyo ndio vitu ambavyo Eusebius, he doesn't start, bro.
Namibia versus DRC, kamanda.
The Namibian starts. That's where the difference comes from.
Unaweza ukahesabu aina ya strikers waliopo pale.
Sawa.
So in a brief sense, tuna ligi tofauti na tunaweza tukabakia hapo, lakini in case ya in particular mchezaji, the way atareceive mpira, iwe kwenye mechi ya Chandimu, iwe kwenye ligi gani, namna anavyoondoka, spidi yake, spidi aliyokuwa nayo akicheza kwenye
No,
Yeah.
kombe la shirikisho haiwezi kabadilika akienda kucheza kwenye ligi ya mabingwa, haiwezi kabadilishwa kwenda kwenye World Cup, itabakiwa kwa
Paul,
Sahihi sana.
spidi.
Yeah.
Upigaji wake wa mpira utabakia pale pale.
Utabakia vile vile.
unless unapenda sana kupoteza muda ama huelewi Kiswahili chepesi.
Juu ya hili hili.
Anaingia twende na ile tu, anaingia kwenye mjadala.
Nitarudia maneno yangu niliyomwambia Nilisema kwamba anaingia kwenye mjadala, sawa, lakini kama unaanza kupima ubora, there's no way mtu ambaye inakuja mechi ya timu ya taifa anaanza bench na alafu yule ambaye anaanza awe bora.
Jeff, tumeshakuelewa kwenye mjadala.
There's no way mtu ambaye anacheza Mamelodi na anayecheza, lakini huo sio mjadala. Nilikuwa naendelea kuzungumza kuhusu Diarra.
Ndio.
For me, Yanga hawafiki finali kama angekuwa ni kipa mwingine yoyote ambaye sio Djigui Diarra. So big praise kwa mtu ambaye alimsajili Djigui Diarra, because this is the standard of wachezaji ambao tunatakiwa kuwa nayo.
Yes.
Kuna wachezaji wengi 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 wa daraja la kawaida kabisa ambao huwa wanasajiliwa. So when somebody goes out and signs kipa wa level ya Djigui Diarra ambaye mimi nimewahi kusema kwamba anafaa kwenda kudaka Man United pale instead of David De Gea.
Yes.
The weird thing ni kwamba hawa watu ambao wanatukana mitandaoni, when you say something like this they never say anything, kwamba bwana umemsifia, wanasubiri negativity tu. So in my opinion, moja kati ya watu ambao wameleta tofauti kubwa sana ni Djigui Diarra, moja kati ya makipa bora walioko Afrika sasa hivi, does everything from fantastic saves, anawapanga mabeki wake, ana footwork, ni mjasiri.
Ni pamoja na eneo la goalkeeping. Bora, fantastic. Yes. Footwork nzuri. Yeah.
Ukitaka kujua unaweza ukamlaumu sana yule jamaa aliyekosa, kuna goli alikosa nani Marumo, lakini angalia speed ambayo Djigui Diarra anatoka nayo, angalia anavyolipunguza goli.
Marumo.
Ili umfunge you have to score very obvious goals. Na moja kati ya vitu ambavyo vilinishangaza mimi ni kuwaona Marumo kwamba the only time waliojaribu wao kupiga cross ndio walipofunga.
Ndio.
So you ask yourself, kama wangeamua kucheza game namna ile game nzima, labda kungekuwa na outcome tofauti. Kwa hivyo kwangu mimi wachezaji wa Yanga wanastahili pongezi kubwa. Aziz Ki ameleta tofauti kubwa, even the local players
Yeah. Wakina Baka wanaonyesha kitu sasa hivi.
kina Baka, kina Mudathir, lakini tofauti kubwa zaidi ililetwa na wachezaji wa kimataifa.
Yeah.
We cannot deny that. Bila wachezaji wa kimataifa there's no way our teams zinaweza kufika mbali kwenye michuano hii.
Yes. Sahihi sana. Hivi sasa rasmi tunafahamu kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Hivi sasa Yanga ataenda kuvaana dhidi ya USM Alger na mechi ya kwanza ya fainali itapigwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 28, huku hitimisho likifanyika kule Algeria Juni 3, ambapo fainali sasa itakuwa tayari imeshakamilika na tutakwenda kumfahamu bingwa wa fainali hizo za kombe la shirikisho huko barani Afrika. Na hiyo ni baada ya hapo jana USM Alger kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa rasmi fainali tunaianzia hapa Paul Eusebius kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 28, kisha Juni 3 itaenda kuhitimishwa huko Algeria. Nafasi ya Yanga kuelekea kwenye mechi hiyo ya fainali, tunamuona Yanga akienda kulibeba kombe hilo ama kuimaliza mechi akiwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni kipimo cha tofauti na Very tough opponent. Ukiondoa TP Mazembe ambaye amecheza naye kwenye michuano, klabu nyingine ambayo ina kaliba kubwa na imekuwa ikifanya vizuri kwenye michuano ya vilabu barani Afrika ni USM Alger. Ndio maana haikushangazi hata ambaye amemtoa ni ASEC Mimosas ambaye sio tu ana history, hata ukiangalia performance yake anacheza vizuri sana, na vile vile kwenye hii michuano ya Confederation mpaka sasa hivi, ina maana tunavyoongea USM Alger ndio timu yenye mabao mengi mengi zaidi, wamefunga mabao 17 so far, ingawa wameruhusu nafikiri mabao 9, lakini bado itakupatia urari mzuri dhidi ya Young Africans ambayo na yenyewe kwa upande wao tangu wamepoteza mchezo wa kwanza kabisa kwenye kundi, Young Africans hawajapoteza mchezo mwingine wowote mpaka hivi sasa. Ina maana hapo
Na amekuwa na rekodi nzuri kwenye mechi za ugenini pia, tusilisahau
No.
yes, yani kwenye mechi 9 zilizopita Yanga hajapoteza mchezo wowote.
hilo kwa hivi sasa.
Kwenye mechi 9 zilizopita Young Africans amekwenda away, ameshinda michezo mitatu ikiwemo iliyopita mfululizo.
Yes.
Hii ni rekodi ambayo inaweza kumtingisha timu yoyote yule, kwamba mahali ambapo tunasema uwanja wa ugenini ni mazingira magumu sana kupata ushindi barani Afrika, lakini Young Africans anaenda kwenye uwanja wowote na anaondoka na matokeo. So haitakuwa mechi rafiki, lakini bado kuna umuhimu mkubwa kwa Young Africans kwenye nafasi yao watakapokuwa hapa Benjamin Mkapa kuweza kupata matokeo mazuri ambayo itakuwa ni mtaji wa kwenda kuulinda watakapokuwa kule away.
Bwana Paul,
Anaibeba ndoo, tuimalize.
Naam.
Esther kakuuliza swali jepesi kabisa.
Utakuja kwako Jeff.
Naam.
Amezunguka sana, amezunguka sana.
Yaani Esther kakuuliza njia ya kwenda Rainbow ni ipi, wewe ukamwambia anza kwenda Bagamoyo, rudi Kibaha, njoo Mlandizi, pita Kisarawe, njoo
Ameniambia Bagamoyo, yes. Hebu
Esther.
Msasani kwa kina Jeff, afu ndio unakwenda Rainbow.
tunyooshe njia iliyonyooka kwa Eusebius.
Nenda moja kwa moja, Yanga wanabeba hawabebi?
Tunyooshe.
Yaani tukianza kutoa majibu ya ndio au hapana,
Au unaogopa matusi?
No, ni maoni yako, haufungwi
wala haitakuwa na sababu kwa hii talk show.
No, yani hilo jibu la no au hapana una room ya kulijustify.
po, ni maoni yako.
Wewe sema Yanga anabeba kwa sababu hajafungwa tangu alipopoteza mechi ya kwanza, kwa sababu anashinda ugenini.
Haua baby. Mechi tatu mfululizo ugenini kashinda.
Hakuna mtu atakayekupeleka gerezani kwa sababu hiyo, bro.
Yes. Twende.
Kuna ambayo nimeiacha kati ya hivyo ambavyo nimeviongea.
So don't be a coward. Haujasema tu moja kwa moja kwamba Yanga atashinda au hatashinda.
Ndo conclusion yangu ilipokuja hapo kwamba nimeeleza hayo yote ambayo umetaka nieleze mwishoni kwamba Yanga tumeiona historia yake sasa hivi na aina ya mpinzani kukutana naye.
Twende tuimalize. Tumeiona, tushaiona historia yake.
Then kwenye mechi ya fainali huyu ni mpinzani wa tofauti na wale ambao amekutana nao kabla, lakini kwa kuprove ambavyo ameprove dhidi ya timu nyinginezo na the way amekuwa akipata matokeo hata dhidi ya away, hakuna sababu ya kuhofia kwamba anaweza amini
Yeah.
Yanga anabeba ndoo Paul Eusebius.
atashindwa kupata matokeo. Of course niliongea kauli kuanzia kabla, ngoja Esther Maongezi, ngoja kwanza, kabla hata ya mechi dhidi ya Marumo Gallants, na video yangu imepandishwa kwenye Instagram page ya TVE kwamba Young Africa safari yao ya ubingwa ilikuwa inaanzia pale.
Okay, sawa. Shukrani sana Paul, shukrani sana. Shukrani sana Paul Eusebius. Shukrani sana Paul. Ndio.
So sina haja ya kurudia maelezo yangu kila mara.
Imeanzia sawa. Kamanda Jeffrey.
Mimi kwa maoni yangu Usma Alji anakwenda kubeba kombe hili. Kwa sababu unajua kila safari ina mwisho. And I believe Yanga wamekuwa bora sana, lakini they are meeting timu nyingine ambayo ni bora.
Ndio.
Ligi ya Algeria ndio ligi bora linapokuja swala la uwiano wa ushindani. Yaani ukiangalia tofauti kati ya timu inayoongoza ligi na timu inayoshika nafasi ya 7 na timu inayoshika nafasi ya 14, kuna uwiano mdogo sana, tofauti na mahali kwingine ambako ukienda kwa mfano Tunisia, Misri, tofauti ya Esperance na Club Africain au Monastir inaweza ikawa kubwa kuliko vile ambavyo mtu unafikiri.
Ndio. Ndio.
So I believe Yanga safari yao imefikia hapa na sio mbaya, kwa sababu unajua kwanza kabisa ile individual club record ambao wameiweka ya kufika finali, good thing.
Ndio. Yes.
Of course wameitangaza Tanzania. Lakini mimi I'm reluctant kusema hivyo kwa sababu unajua I wish Mayele was Tanzanian, I wish Djigui Diarra angekuwa Mtanzania, I wish Stefan Aziz Ki angekuwa Mtanzania, kwa sababu tungekuwa tunazungumzia pia Yanga wakitupa sababu ya kukaribia kuqualify AFCON ijayo.
Tungeenda kombe la dunia kwa mfano.
Lakini akija masuala ya AFCON wote wanaenda kwao, kina Aucho, sisi tunakuja na wetu and we all know quality ya wachezaji wetu. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, na hata ikitokea hivyo hawapaswi kuchekwa, hawapaswi kutaniwa, kwa sababu at the end of the day, no, big history, big history.
Yeah. Ndio. Na ikitokea Yanga kabeba ndoo Jeff. Okay.
And na hizo ndio historia, kwa sababu kuna mwanamuziki mmoja wa Brandy, nadhani wa Marekani, Brandy anamjua, I mean Paul anamjua, anaitwa Brandy.
Ingawa Hata mi brand namjua
Aliwahi kuimba wimbo ambao unaitwa Almost Doesn't Count.
Kukaribia hakuhesabiki.
Chupu chupu si mafanikio.
Yani ile kusema kukaribia hakuhesabiki, lakini hii haimaanishi kwamba huu na hii watu waielewe vizuri.
Sawa. Sawa, sawa Kamau.
Yanga kufika tu hatua ya fainali wameweka historia kubwa sana, na kwa mujibu wa malengo yao ambao walijiwekea ya kutoka salama kwenye hatua ya makundi, wame
Ndio. Sawa.
beat odds za yale ambao wamejiwekea.
Lakini ndo umewapatia USM Alger.
Lakini in my humble opinion, najua watu watatukana, watakereka, let it be. Usma anakwenda kuchukua ndoo.
Sawa, wakati Jeff anaibashiri hivi, tukukumbushe hii ni vita ya kisasi na ajirejea tena mara baada ya 2018 wawili hawa kukutana kwenye kundi D la michuano hiyo ya kombe la shirikisho, USM Alger akimaliza kinara akiwa na points 11 huku Yanga akimaliza mkiani akiwa na alama 4 peke yake. Mechi ya kwanza walicheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na Yanga alipata ushindi wa mabao 2-1, ili hali mchezo wa kule Algeria USM Alger alipata ushindi wa mabao 4-0. Tunaiacha hivi Mei 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila laheri wananchi. Wakati mechi ya marejeano pia tunasubiri kuona nini ambacho kitakwenda kutokea kule Algeria. Kwa takwimu ambazo Paul Eusebius amezizungumza hapa, hakuna mtu wa kumstopisha Yanga katika michuano hii, na hasa mechi za ugenini, hata zile za nyumbani ambazo amezicheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuwakumbushe pia wakati ule alikuwepo Harriet Makambo, alikuwepo pia Deus Kaseke,
Eritia Ebeneza Makambo,
Kwamba mnahesabu
Makambo.
yes, na Deus Kaseke.
kwamba
Si ndio tunakumbushia tu hali ilivyokuwa kwa
Golini alikuwa Beno Kakolanya.
medali nayo wapewe.
wakati ule, alikuwepo Beno.
Kakolanya alikuwepo golini, lakini Henry Vincent Chikupe alikuwepo pia.
Ndio.
Shishimbi alikuwa sehemu ya kikosi ya.
Ni miaka 5 hivi sasa mambo haya yatakwenda kujirudia. Sisi tuko